Pastor Ezekiel, my friend, ametetemesha dunia mzima after kusema ati Mungu alimwambia atakufa Feb na atakufa na familia yake yote. Eh? Ati Mungu aliniambia nitakufa mwezi wa pili, ni mimi na mke wangu tu, ni mimi tu na mke wangu tu tunajua. Huwa naongea na Mungu, hii mambo Mungu aliniambia January last month, so ni hii mwezi. Sasa naona Wakenya wamekasirika, wameenda kwa comments, wamemtusi. Kwa nini? Na anaweza kuwa anasema ukweli yake guys. Na vile si ni pastor wenu? Aya. Hebu tuone vile Wakenya wanareactia ati utakufa tarehe ngapi, hiyo siku tusije tukakula sana. Na usipokufa walai tunakuja tunakuua juu huwezi danganya Kenya mzima. Tuko Feb, unagoja nini si ukufe? Pastor, umeenda nje ya habari njema, hiyo ni maneno yako sio injili. Labda useme miungu zako zinakuchukua. Acha upuzi mister, mister wewe. Nani Mungu akutolee siri eti utakufa? Mungu mwenyewe yeye ndio huwa pekee anajua sana juu ya maisha yetu, na fact hawezi ambia mtu utakufa siku fulani. Hiyo mimi nimekataa, na ili ujue ni uongo, acha tugoje. Mbona ulikuwa unasema utakufa 25th February last year, sasa imekuwa 2026. Wewe pambana na hali yako. Kufa ushatuchokesha, kwani ni wewe uko na funguo za mbinguni? Si uombe uongezewe miaka kama Zedekia. Alafu kwani ilikuwa maangano? Sawa, rest in peace. Sawa, kufa wewe ndio unajua chanzo cha utajiri wako. We sema miaka uliopewa na Freemason imeisha, wanakujia muende, wanakukujia muende. Already ni Feb, sijui wagoja nini. Make sure next round census tunakumiss, tunakuminus. Sema contract imeisha, utakaa ushangae, utakufa, utaishi bado hujamaliza kazi yako hapa duniani. Mtatuonyesha mambo. Si ingekuwa January. Rest in peace. Which death are you talking about? Spiritual death, natural death? Make us understand. Remember Ezekiel, what he did. Did the same. We have a merciful God of another chance. Mshenzi tapeli, we Freemason, ukifa ni sawa tu. We? So guys, what do you think about this incident about Pastor Ezekiel? Ule pastor wenu wenye amtakangi akitajwa. Mtamuombea Mungu amuongezee masiku, ama nyinyi mwasema pia hiyo siku yenye aliambiwa na Mungu wake atakufa haende tu? Hebu tupatane kwa comments, my lovelies.